Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mimi namuhubiria mtu ambaye huyu mtu anakaa kwenye mwili wa nani? Wa mwanadamu. Ndio maana mnanisikiliza hapa. Ndio mnanisikiliza hapa. Lakini mimi namtaka huyo wa ndani. Hebu namuomba sana huyo leo. Sawa mwanangu, mimi namuomba sana huyo. Namuomba sana. Leo akiwa makini kunisikiliza huyo. Yesu anaenda kuweka watatu hapa tena. Haleluya. Kwa sababu hata huko unakofanya kazi Mungu anataka muwepo. Haleluya. Lakini wanaotakiwa kuwepo huko ni wale ambao wanaomtumikia nani? Mungu, katika neno la nani? La Mungu, sio neno la Biblia. Yaani maana yake tuachane na udini, tutafute uokovu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu anaishi kwa mwanadamu katika maisha ya kiroho. Na huyu mtu anategemewa hukumu sasa. Umenielewa? Watu wa Mungu, tunajua kabisa katika dunia hii kwamba injili zimehubiriwa za aina nyingi sana. Na kila injili inasema kuna mema na mabaya. Yale mema tunasisitizwa sana tukae nayo, ndio Mungu aliye halisi. Haya mabaya ni ya shetani, manake kuna moto, manake kuna jehanamu na mara pema peponi. Kwa huyu mtu aliyekaa ndani ya mwanadamu tunamhubiria ili aweze kukwepa hukumu ya kwenda motoni. Naomba leo niwathibitishie, tunamaliza mwaka, kuna maisha mengine baada ya haya. Naomba muamini, tusije tukajisahau. Mmenielewa watu wa Mungu? Unaweza kuwa bilionea sana chini ya jua, lakini kuna safari. Huyo mtu wa ndani yako unajua anaenda wapi? Na siku anapokuaga anasema anaenda, umemwandaa kwenda wapi? Kila mtu utunze mahala ili neno. Narudia tena, watu wa Mungu, kuna maisha mengine baada Kuna maisha mengine baada Unaweza usiku wa leo usivuke.
ya haya. ya haya.
Umejiandaa? Huyo wa ndani mtu unamjua anakwenda. Kuna hukumu, na baada ya kifo ni hukumu. Anayehukumiwa ni roho, sio mwili. Anayehukumiwa ni mtu, sio mwanadamu. Kwa tunapotenda maisha ya kibinadamu chini ya jua, tukumbuke asili yetu. Watu wa Mungu tuliumbwa kwa mfano wake nani? Mungu ambaye ni roho. Anatenda mema. Tujitahidi sana chini ya jua tutende yaliyo mema kama watu, kama tunaomwakilisha nani? Mungu. Kwa vitu wanavyosema waheshimiwa hao, yani ubakaji, sijui madudu gani, vitu viovu havitakiwi kwa mtu kwa sababu sio asili yake Mungu. Haleluya. Haleluya. Ujue kwamba wewe ndani ya mwanadamu umekaa tu, unapita. Ujumbe mzito sana, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini alicholilenga Mungu leo na Roho wa kweli anachokitaka, anataka leo mjue kabisa kwamba kuna utofauti kati ya mtu na mwanadamu. Sawa watu wa Mungu, na haya maisha yana utofauti, lakini sisi tumeumbwa kwa mfano wake nani? Mungu. Na Mungu ni roho. Mungu sio mwili. Mungu si jengo. Mungu sio dhehebu. Mungu sio dini. Mungu ni neno. Mungu ni roho. Tunza sana huo moyo wako, kwa sababu Mungu akikaa mara hutakuwa kibaka, hutakuwa mzinzi, hutanyanyasa familia. Bwana mkubwa hapa amesema sidhani kama kuna mtu hapa amekuja kulalamika lalamika hapo. Yaani maana si familia hizo, ni wanandoa.
Wewe uliye na Mungu, uliyeumba kwa mfano wake Mungu, uliokoka, utampiga mkeo? Ndio maana tunafundisha upendo. Kwa watu wa Mungu kuna maisha mengine baada ya haya. Lakini nilipenda tu mjue kwamba huyu mtu mara nyingi anaishi kwenye mwili wa nani? Wa mwanadamu. Tumtunze sana huyu mtu. Na ukitaka ufanikiwe chini ya jua, linda sana huyo mtu. Shetani anayevizia anavizia mtu, avizii mwili wako. Anamvizia huyo wa ndani. Narudia tena, huyo wa ndani ndo anayekuwa tajiri. Huyo wa ndani ndo anayepanda cheo. Huyo wa ndani ndo anayekuwa maskini. Huyo wa ndani ndo anayefilisika. Huyo wa ndani ndo anayeumwa. Unajua wengi sana wanashangaa mimi ninaposema natibu. Yaani kwamba ukiugua HIV sijui mimi naponya. Mheshimiwa, mimi naponya. Sio mimi aliyomo ndani mwangu. Umenielewa? Sio mimi unayeniona. Huyo aliyomo ndani mwangu anaponya. Kwa nini? HIV ni roho inapandwa. Kwa nini inapandwa? Kuharibu hatima yako. Samahani, nitakutolea sana mfano, ni Roho Mtakatifu ametakanikia kuna kitu kinaenda kutokea kwako. Kilicho chema lakini. Umenielewa wanangu? Kilicho chema, umenielewa? Umenielewa? Si wote wanaofurahia maisha yako. Ndio maana nimehoji, siku ulipopandishwa cheo usifikiri wote walifurahi. Achana na wanaofanya nao kazi tu, hata ndugu tu. Unaweza kuona wanahangaika kwa waganga ili uonyofolewe hicho cheo. Lakini utakilindaje hicho cheo? Kristo ni wa haki. Akikaa katika roho na kweli ndani mwako, utaona pale kazini, hata wangeleta zengwe, hata wangeleta fitina, akisimama Kristo wa ukweli. Achana na Kristo wa kidini. Kristo wa ukweli hajawahi kushindwa, kwa sababu yeye ndo aliyeweka cheo. Yeye akilinda hapo hakuna walindao wakesha bure. Walindao wakesha bure. Walindao wakesha bure. Mfano, yani leo sijui Mungu amependa tu. Mnasikia? Nyi mnashika zile bunduki, mnaenda kwenye kulinda. Unaweza kumuua shetani? Kwa nini hamumuui shetani? Watu wa Mungu. Kwa nini useme shetani sasa nakulipua shetani? Nina magazini shetani. Kwa nini hatufanyi? Eti mtu wa Mungu, ongea, kwa nini?
Kwa sababu inabidi tupate sheria.
Sasa shetani utamuulia wapi? Ni roho utamuona wapi? Kwa hiyo anaweza kaja pale, yani wakasinzia, wakakamata huyo wa ndani, bunduki wakanyang'anya, wakaiba kila kitu, na wewe ulikuwepo hapo. Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho. Ni upendo. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna utofauti kati ya mtu na mwanadamu. Ili tujue kwamba mtu yupo kwa neno la Mungu, hebu tufungue Mwanzo 1 kuanzia 26. Mwanzo 1 tuanzie mstari wa 26. Mmeshafungua? Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Unaona? Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huo ni uumbaji. Kwa sura yetu. Manake huyo mtu aliyoko ndani ya mwili wa mwanadamu anafanana na mbingu. Na mbingu mara nyingi ni takatifu. Manake maisha yetu tunasisitizwa tuishi kama Mungu alivyo. Nimesema Mungu ni roho, Mungu ni neno. Mungu si jengo, si dhehebu, wala si dini. Lakini kwa mwanadamu Mungu ni matendo yaliyo mema. Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mungu, tuishi kwa matendo yaliyo mema kama jamii chini ya jua. Maanake ewe mwanadamu, umeletewa mtu akae ndani mwako, na huyo mtu aliyowekwa ndani mwako anastahili kuishi kwa matendo yaliyo mema. Uhalifu hautakiwi manake.
Dhambi haitakiwi. Uhalifu ni dhambi. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Mmenielewa? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Huyo mtu amepewa mamlaka. Amepewa mamlaka. Ndio maana ya vyeo watu wa Mungu. Ukikaa ndani ya Kristo, amekaa Mungu na Mungu ametoa mamlaka. Manake katikati ya ile kazi, katikati ya ile vyeo, wewe utakuwa juu. Kwa sababu unamwakilisha nani? Unamwakilisha Kristo. Mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hata matendo yetu chini ya jua yafanane na nani? Kwa hiyo roho iliyoko ndani inamwakilisha nani ndani mwako? Ulize jirani yako, wewe roho uliyoibeba unawakilisha nani? Anasemaje jirani? Tuone matendo mema. Nimewaambia hivi kwamba matendo yaliyo mema ni ya Mungu, maovu ni ya nani? Lakini hizi zote ni falme. Mungu ni roho na shetani. Wewe umebeba roho ipi? Kama ni ya Mungu tuone tabia. Wewe kila siku naamka mimi naenda kanisani lakini huna mabadiliko kitabia. Wewe ni wa nani? Watu wa Mungu, tunamaliza mwaka. Je, mwaka tunaoanza una utayari wa kubadilika? Muulize jirani yako, mwaka tunaanza una utayari wa kubadilika? Unaacha ukibaka? Muulize tena. Anasema anaacha ukibaka. Alikuwa kibaka? Sasa mbona unasema unaacha? Tabia mbaya, unaacha dhambi? Hapa nahubiri dhambi. Ukibaka ni dhambi. Ni tabia mbaya unayomwakilisha nani? Kwa hiyo watu wa Mungu, ndani ya miili yetu amekaa Mungu. Ndio maana tumeokoka, ndio maana tunamuita Mungu akae katikati yetu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kujitambua, Mungu ili awakilishwe ni tabia na matendo yaliyo mema. Tunatakiwa kubadilika. Mnanielewa watu wa Mungu? Tuache injili nyepesi. Tunatakiwa kufanyaje? Kubadilika. Ili Mungu ajifunue, lazima we ubadilike. Lazima. Usipokuwa tayari na kubadilika, hukumu ipo. Hilo siwezi nikawaficha. Kuna maisha mengine baada ya haya. Tusijisahau. Sisi ni wapitaji. Nanielewa? Lakini nasema sisi ni wapitaji, sisemi tusifanye kazi. Maana na sisi tuliokoka bwana. Unaweza kukuta mtume alisema sisi ni wapitaji, kwa hiyo sisi ni kupiga. Tunapita, tuchape kazi ili tuhubiri injili, ili tujenge ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu unajengwa kwa njia nyingi. Matendo yako mema unamwakilisha nani? Watu watajua Mungu yuko chini ya jua. Haleluya. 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 27 inasema hivi. Tuliishia 26. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Unaona raha yake sasa. Kwa mfano wake nani? Mungu alimuumba mtu. Kwa hiyo huyu mtu aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu ni mwanaume na mwanamke. Si. Hivi Mungu ni jinsia gani? Mimi namuuliza afande.
Hana jinsia.
Hana jinsia. Hana jinsia. Okay. Lakini Mungu anatuelekeza hapa kwamba kwa mfano wake Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina,